Baba, si unisaidie kuandika insha?
Ni vidole umesaidiana ama ni akili?
Si hivyo, ni vile tumepewa kichwa ngumu tuongelele.
Yaani unashindwa kuongelelea watu sampuli yako?
Hapana, azin si kichwa hivyo, azin tumepewa title ngumu ya kuongelelea.
Gani hiyo?
Tumeambiwa tuandike insha kuhusu kidole kimoja akivunji chawa.
Umejaribu ngumi?
Baba, azin insha tunaandika kidole kimoja akivunji chawa, si chawa tunajaribu kuua.
We unanimwagia mate. Wewe mwalimu wenyu naye kwani alikuwa prison utaongelelea aje chawa na hujaiona moja?
Hata mimi ndo nashangaa.
Wewe mwandikia hapo nyinyi wasafi hujaiona chawa.
Ai, sinda chapa jameni.
Okay, sasa utaandika nini?
Ai, kitu yote tu tumeambiwa tuandike page 3.
Ati tatu, kwani ni gazeti unachapisha?
Ndo hata nashangaa, akajua tuna content.
We na nani?
Oh, sorry, akajua sina content.
Hebu chukua kalamu uanze na haya maneno.
Sawa, kidogo tu. Aya.
Ilikuwa Jumapili ambapo nilimuomba Mwenyezi Mungu na kuamka.
Ai baba, sasa utaombaje alafu uamke?
Unaona sasa venye shetani amekuingia tukianza kuongelelea maombi.
Baba, sasa shetani anatoka wapi hapo?
Haya, sasa unamtetea.
Si hivyo, lakini sasa kama umake sense.
Okay, so mimi ni nonsense, ndio?
Ai, vile utaelewa, lakini wewe jua tu hapo huja make sense.
Sasa juu wewe ndo una make sense, andika kenye unajua. Uone kama kesho hatutarudishiwa school fees yetu.
Nonsense.